Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript. Kama umeangalia video iliyopita ilikuwa ni kuhusu literals na nikakwambia tutakuja kuziangalia kiundani hizi aina mbalimbali za literals. Leo video hii tutaanza na string literals, lakini vile vile na kuangalia numeric literal. So hakikisha umeangalia video iliyopita ili uweze kuelewa nikiongelea literal naongelea kitu gani na utofauti uliopo baina ya literals na variable. Wacha niweze kukumbushia kidogo. Literal ni ile value ambayo inaandikwa moja kwa moja kwenye kodi zako. Value ambayo utakuwa unaandika ndio tunaijua kama ni literals. Ni kama vile unapoweka namba au string, maandishi moja kwa moja kwenye program bila ya kuweza kutumia variable. Pia hizo zote zinatambulikana kama ni literals. Sasa tukasema kuwa literals ipo na aina mbalimbali, ipo katika makundi tofauti. Unaweza kuweka kundi la kwanza ambalo linatambulikana kama ni numeric literals ama number literals, lakini vile vile string literals, boolean literals, object literals, array literals, null literals, undefined literals. Zipo nyingi, zinafika takriban 9. So tutakwenda kuangalia moja kwenda nyingine, tukianza leo na numeric literals na string literals. Tuanze moja kwa moja kwa kuangalia numeric literals. Okay, tupo katika script yetu hapa kwenye HTML file yetu. Tumefahamishana kupitia njia hii tu kwanza kurepresent kodi zetu za JavaScript. So tutatumia hiyo hiyo hadi itakapofika pale muda wa kuweza kuoneshana na njia nyingine za kuandika script zetu. So numeric literals hizi ni zile namba ambazo unaziweka moja kwa moja kwenye kodi zako. Na katika numeric literals kuna makundi hapa. Kundi la kwanza tunaliweka katika integer literals, kundi la pili ni floating point literals ambao ni decimal numbers, la tatu ni binary literals, octal literals, la nne na la tano ni hexadecimal literals. So tuanze na kundi la kwanza ambalo ni la integer literal. Kama jina linavyojieleza integer literal, kwa hiyo hizi zitakuwa zile namba nzima, whole number bila ya decimal point. Namba zote ambazo utakuwa unazitumia katika program zako ambazo hazitakuwa na decimal point, basi zitajulikana kama ni integer literal. Kwa mfano, let's say tupo na let variable yetu ya age ni sawasawa na 25, 25. Kwa hii 25 itakuwa ndio integer literals. Ni namba nzima hii, haina decimal. Lakini vile vile let's say mfano mwingine, let item ni sawasawa na 100. Hii 100 ni integer literals. Nadhani hii integer literals haina mashaka yoyote yale. Sasa tuangalie na grupu jingine ambalo ni la floating point literals. Hizi ni zile namba ambazo zina decimal point au zilizotumia scientific notation. Hizi zinajulikana kama ni floating point literals. Kwa mfano tupo na let pi ni sawasawa na 3.14, let temperature ni sawasawa na negative 0.15, na ya mwisho let distance ni sawasawa na 1.2. Tunaweka exponent ambayo ni e, tunatumia hapa scientific notation 3. Okay, hii inamaanisha ni sawa na kuandika 1.2 ukitimes, nadhani tunajua kikawaida, mfano hata katika calculations za kawaida huku pengine katika calculator unaweza ukaandika kitu kama hichi hapa, ukafanya hivi then ukaandika times, ukaandika hapa 10 power, let's say power 3, inakuwa kitu kama hichi ambapo unapata answer ni 100, 1200. Ni sawa kitu hichi kuandika kama hivi. Okay, lakini hapa tumeandika katika programming language hii ya JavaScript the way ambavyo inaandikwa. So ukiangalia hii ni literals, hii ni literals na hii ni literals ambazo zipo katika kundi la floating point literals. Zote zimekusanya decimal point. So hiyo ndio aina nyingine ya numeric literals ambayo ni floating point literals. Hii ambayo niliiweka hapa inamaanisha exponent, na ndio maana nimekuonesha the way ambavyo inaandikwa 10 power 3. So tukiendelea tuangalie na binary literals. Binary literals, binary ni tunafahamu ni base ya 2 ambayo inamaanisha zeros and 1. Unapoandika binary lakini katika programming language hii ya JavaScript unaanza na 0b. Okay, kwa mfano let's say tupo na variable yetu let bin sawa sawa na binary, unaanza na 0b then inafuatiwa hiyo binary yako, let's say 10 10. Hii ukiconvert kwenda katika decimal number unapata ni 10. Ukitoa kutoka katika binary number kwenda katika decimal number. Decimal number tunafahamu ni kuanzia 0 hadi 9. Kwa hiyo unapata ni 10. Lakini hii inajulikana kama ni binary literals.
Vile vile tupo na octal literals ambao let's say let oct ni sawa sawa, no sorry, let's say oct ni sawa sawa na oct, nayo inaanziwa na 0 o ndio oct. Ile binary inaanziwa na 0 b ikimaanisha binary, alafu inafuata hiyo namba yako ya binary, lakini oct inaanza na 0 o ikimaanisha oct, octal ikifuatiwa na hiyo namba yako. So hapa let's say 17. Octal tunafahamu ni namba gani? Ni base 8 ambayo digiti zake inaanziwa 0 mpaka 7. So uanzaji wake inaanziwa kama hivyo 0 o, then inafuata hiyo namba yako. Kwa hiyo hii itakuwa inajulikana kama ni octal literals. Lakini vile vile ya mwisho kwa upande huo wa numeric literals kuna hexadecimal literals, ambayo hii hexa tunafahamu ni 16 base ambayo inaanziwa na 0 mpaka 9, then inaendelea na A mpaka F mpaka 15, okay, kama sikosei. So unapoanza kuandika katika programming language hii ya JavaScript nambari ambayo ni hexadecimal, utaanza na 0 then itafuatiwa na x, kisha utaandika hiyo namba yako ya hexadecimal number ambayo ni let's say hapa sisi tupo na FF. Kwa hiyo hii itakuwa hatujaweka variable yetu hapa, so hex ni sawa sawa na hii. Kwa hiyo hii itakuwa ndio hexadecimal literal. So hizo ni aina za numeric literals. Tumeona kuna integer literals ambayo ni whole number, kule kuna floating point literals, lakini vile vile kuna octal, kuna hexadecimal, kuna na binary literals. Lakini vile vile kuna kitu cha msingi cha kuweza ku notice hapa na kuweza kukijua katika JavaScript. Unaweza kuandika katika JavaScript nambari kubwa ukaitenganisha kwa underscore. Tumezoea kuandika nambari zetu kikawaida, let's say tupo na 1,000,000, tunaweka 1,000,000,000. Ndivyo ambavyo tunakuwa tunaandika kikawaida nambari zetu zikiwa nyingi, tunatenganisha na hii koma. Sasa katika JavaScript huku, let's say tupo na variable yetu ya let, tuseme inaitwa big number, maana utakuwa na big number ndio utahitaji kutumia hii njia. Kwa hiyo hapa tupo na 1, instead ya kuweka ile koma unatumia underscore 000 underscore 000 semicolon, na hii itakuwa ni sawa, just ni kuandika kitu hichi. Okay, hakina tofauti na hiki, hata kama tuliweza kuweka underscore, JavaScript inatambua hilo. So JavaScript haina namba tofauti kwa float na integer, zote ni number type kwa upande wa JavaScript, tofauti na language nyingine, zote zinatambulikana kama ni number type. So tuangalie sasa kwa upande wa string literals. Baada ya kumaliza numeric literals, natumai utakuwa umeweza kuelewa na kupata some concept juu ya literals. Katika string literals, kwanza tunafahamu string ni kitu gani. Kukiwa tuna mkusanyiko wa character more than one, hapo tunatengeneza string. Sasa string kuna aina mbili, aina tatu za kurepresent string. Kuna aina ya kwanza ambayo ni single quote, unatia string yako ikiwa ndani ya single quote, lakini vile vile double quote, kwa kutumia double quote tutaenda kuona hapa, na pia back ticks tutaenda kuona pia kuna tofauti gani baina ya hizi njia tatu. Backticks pia inajulikana kama ni template literals. So tuanze kwa kuangalia single na double quote, the way ambavyo ina present string katika JavaScript. Zote zinahifadhi string sawa, utofauti unakuja katika flexibility kwenye kuweza kunukuu. Wacha niweze kuonyesha hapo kwa mfano. Let tupo na variable yetu ya name1 ambayo ni sawa sawa, tunatumia double quotation, let's say huyu Ali. Okay? Lakini pia tupo na variable yetu let name2 tuweke sawa sawa, tutumie single quote kwa huyu anaitwa Zawadi. Oh, sorry. Semicolon. So unapotumia single quote na double quote bila ya humo ndani ya string yako kuwemo kwa hizi, hamna shida yoyote. Inamaanisha nini? Ikitokea sehemu ambayo ndani ya hiyo string yako kuna maneno ambayo yanahitaji kudisplay single quote, hapo itakubidi utumie double quote wewe ikiwa imezungukia hiyo string yako. Ikitokea unahitaji kutumia maneno ndani ya hiyo string yako yatakuwa yamebeba double quote, itakubidi nje basi yazungukiwe na single quote. Namaanisha nini? Wacha niweze kuonyesha hapa. Let's say tupo na let quote sawa sawa, tunaweka hapa let's say Ali alisema nini? Tunaiweka katika quote habari, maana yake tunanukuu habari yako, alafu tunafunga quote yetu kuonesha mwisho wa kuweza kunukuu kile ambacho Ali amekisema. Sasa hapo ukiangalia tumetumia double quote na single quote sehemu moja, na hiki ndicho ambacho nilichokuwa nakielezea hapa. Ili uweze kutumia single quote katika string yako na iweze kuonekana, Inakubidi uweze kutumia double quote nje ya hiyo string yako. Hauwezi humu instead ya kutumia double quote ukaweka single quote pia. Hii inaleta error. Kitu hichi kinaleta error. Kwa kama ndani itatokea sehemu ya sentence yako ama maandishi yako unatumia single quote, nje itakubidi utumie double quote. Kama itatokea ndani unatumia double quote, nje itakubidi utumie single quote. Natumai umeweza kuona hapo the way ambavyo zinatumika. Lakini vile vile unaweza kutumia single quote humu nje na humu ndani pia ukatumia single quote, ila kuna hizi escaping character ambazo unaweza ukazitumia. Let's say kuna hii escaping character ya backslash ambayo let's say hapa ukiondoa ukiweka single quote na huku ukaondoa hii ukaweka single quote, hapa inasababisha error. Sasa kuondoa hii error ili hii iweze kutambua kuwa hapa tunahitaji katika sentence yetu itokee na hii single quote zilizokuwemo humu ndani, tunatumia hizi backslash ambayo tunaita escape character. Kwa hiyo utaanza kwanza na backslash, alafu itafuatia hiyo quote yako, single quote yako, na huku mwisho utamalizia kwa kufunga na backslash, kisha itafuatia hiyo single quote yako. Ukifanya kitu kama hichi haina shida yoyote. Kwa hiyo njia ni hizo. Kama ndani utatumia single quote, nje uzungushie double quote. Kama hautaki hivyo utumie hizi escape characters. Tutakuja kujifunza, zipo nyingi hizi escape characters, tutakuja kuziona kiundani, so hakikisha basi unaendelea kufuatilia playlist hii. Lakini vile vile ya mwisho tunasema ni template literals ama backticks. Backticks inapatikana huku mwanzoni kabisa mwa kompyuta yako upande wa kushoto juu kabisa utaweza kuona hii backtick ambayo nitaitumia hapa, tunaita template literals. Wacha niweze kuonyesha. Let's say tupo na let poem sawa sawa backtick yetu. Kwa hiyo unaona hii ndio backtick, tofauti na single quote, tofauti na double quote. Hii ni template literal. So hapa tutaandika hii ni ya kwanza, then hii inatuwezesha pia kushuka chini kuendelea. Hii ni laini ya pili, tunafunga na backtick yetu kama hivi. So miongoni mwa umuhimu wa hii backtick inatuwezesha sisi kuandika multi-line katika string zetu, katika sentence zetu kama hivi ambavyo unaona. Ukitumia let's say hapa single quote, angalia itatuletea error, lakini ukitumia katika multi-line hii backtick moja kwa moja inakubali bila shida yoyote kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo unapohitaji kuandika kitu kama hivi multi-line, more than one line, basi tumia hii backtick ama tunaita template literals. Na hii ni very powerful katika hivi vitu viwili vikubwa, kuweza kuandika string yako kwenye mistari mingi multi-line, lakini pia kuweza kuweka variable ndani ya string kwa urahisi. Pia hii backtick inasaidia sana kuweza kuweka variable katika string kwa urahisi. Kivipi? Angalia huu mfano hapa. Let's say tupo na hii let name ni sawasawa na Ali semicolon, then tupo na let message ni sawasawa backtick, then karibu, karibu wapi? Karibu sana. Nani huyo? Ali. Tunatumia dollar sign, tunaweka curly braces, kisha tunaandika jina la variable yetu ambayo ni name, ambayo hii hapa iliyo hifadhi value ya Ali hapa juu. Tunafunga backtick yetu, then tunafunga semicolon. Imemaliza hapo. Tunaweza kuconsole hapa na kuona output console.log, tukai call to message msg, na tayari hapo unaona output imetoka. Karibu sana, karibu sana Ali. Umeona tumepitisha variable ndani ya string yetu kiurahisi kabisa kwa kutumia hizi backtick. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa faida za hii backtick. Very powerful katika kufanya hizi issue mbili, kuweza kuweka multi-line kama unahitaji kuweka mistari mingi string yako, lakini vile vile kuweza kwa urahisi kupitisha variable kwenye string. Unaweza kutumia hii backtick instead ya kutumia double quote ama single quote. So hizi pia zote zinatambulikana kama ni literals. Kwa kuna template literals, kuna ile double quote na single quote literals as a string literals. Nadhani utakuwa umeweza kuona. Sasa faida ya hii template literals ama hii kutumia backticks, kwanza ni rahisi kuweza kuformatting kama hivi ambavyo unaona, very simple na inapendeza kuweza kupitisha variable katika hali kama hii instead ya kuweza kuweka single quote ama double quote kisha ukafunga ukaweka variable ukaendelea na kufungua single quote ukaendelea na sentence yako. Just unaandika sentence yako nzima na sehemu ambazo variables zinatakiwa zi display just unaziingiza tu kama hivi ambavyo mimi hapa nimefanya. Nimeanza na dollar sign nikafungua Curly braces zangu ndani yake nikaingiza jina la variable na tayari imekuja kudisplay hapa hiyo value iliyohifadhiwa katika variable ambayo nimeipitisha hapa. Vile vile inaeleweka zaidi kuliko kuweza kutumia alama ya plus kuweza kuunganisha hii backticks. Ndio hicho ambacho nimetoka kukizungumzia. Let's say kwa mfano, angalia hapa njia ipi ambayo kwako wewe ni nzuri kutumia hii tuliyotumia hapa, ama uweze kutumia njia hii. Acha niweze kuonyesha hapo nielewe vizuri. So let's say message ni sawa sawa. Tuanze kuandika kwanza double quotation yetu ya karibu neno hili, kisha baada ya hapo tutoke hapa nje tuweke alama ya plus, ifate variable yetu ya name, tuweke alama ya plus, tuunganishe na maneno ambayo yanaendelea huku. Let's say tuweke koma alafu tuandike uko tayari, kitu kama hichi. Acha hii niweze kucomment kwanza. Sasa kuandika kitu kama hichi ambacho kikatoa ujumbe kama ukaribu Ali, uko tayari. Njia hii na hii ambayo tutatumia backtick, angalia, let's say let message sawa sawa, tutumie backtick karibu, then tuweke hapa dollar sign curly braces, tuandike hapa name, alafu tuweke just comma space uko tayari. Nataka uniambie njia ipi hapa ni rahisi kwa unavyoona wewe kwa upande wako, labda tukafunga na backtick yetu imeisha hapo. Wacha hii tuweze kui comment, tuangalie hii. Umeona imetoka ujumbe ule ule karibu Ali uko tayari, lakini ukiangalia hii ni nzuri zaidi kuliko hii ambayo tumeitumia awali ya kutumia plus concatenate kuweza kuunganisha variable yetu na string zetu ziweze kudisplay kama hivi. Just kwa kutumia tu backtick, basi tayari tumekuwa na uwezo wa kupitisha variable yetu mule mule katika string yetu bila ya kuanza kufungua, kufunga na vitu kama hivyo. So hiyo ndio string literals. Natumai umeweza kuziona na kufahamu zaidi kuhusiana na string. Nadhani hii backtick hukuwahi kuijua mwanzoni, pengine huko katika language nyingine ulikuwa ukitumia double quote na single quote, lakini leo umeweza kuona katika JavaScript kuna hiki kitu muhimu sana, very powerful, kutumia hii backtick kuweza kudisplay sentence yako ikiwa imebeba na value kutoka katika variable, just kwa kuweka tu hivi dollar sign na tayari kuingiza variable yako bila ya kuanza kufunga, kufungua, kutumia plus kuweza kuunganisha kama hivyo. So sina la ziada leo, tukutane wakati mwingine. Like video hii, hakikisha basi kama kuna swali lolote, kuna sehemu hujanielewa, unaniambia katika sehemu ya comment. Asante sana, share na wengine wapate kuja kujifunza. Tukutane video inayofuata, tutakuja kuendelea na aina nyingine ya literals ambayo ni boolean, lakini vile vile tutaenda kumalizia na aina nyingine za literal ambazo zimebaki na kuendelea katika kipengele kingine.